Uwe Kivumbi Tifu.
Hey, Mwamtumu. Mdogo wangu. Hey, hey. Yaani leo nimerudi na furaha.
Kulikoni dada?
Mdogo wangu Mwamtumu. Yaani leo nimerudi na furaha isi.
Furaha ni dada?
Mboga leo nimemaliza mapema. Eh? Na hapo hapo nimepata mambo hayo. Watoto wetu wamerudi hapa. Jamila na kaka yake wapo hapa kwetu Tanga.
Wewe rafiki yake Ashirafu. Kwani urafiki wenu na Ashirafu mmeanza muda mwingi ama juzi tu?
Urafiki wetu ni muda mrefu tu tangu niko Dar es Salaam. Ni kipindi tuko Dar es Salaam, kuna msichana alikuwa anaitwa Zawadi. Urafiki wetu ndo alitaka kuyumbisha, ila namshukuru Mungu tangu Ashirafu amekuja hapa Tanga urafiki wetu umeendelea na sidhani kama kuna kipingamizi kingine kwenye urafiki wetu.
Huo urafiki wenu urafiki wa design gani? Urafiki wa kimapenzi ama wa kawaida tu?
Mwisho wa siku Ashirafu ni wa kiume na mimi ni wa kike. Na huenda hapo baadaye nikawa wifi yako, unaonaje?
We dada, kweli umeambiwa na nani?
Kule kule nikouzia mboga kuna mdada ndo alionieleza.
Alhamdulillah. Umewaona?
Hilo ndogo wangu ndo nilivyokosea kwa sababu furaha imenizidi. Sijauliza wapi mtaa gani kawaona. Sijauliza yani labda nisindikize nikawaone. Nimerudi mbio mbio huku kuja kukwambia habari hizo.
Twende hapo dada, ulipokosea. Ulikuwa watakiwa upajue walipokaa.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi sitaki shangazi wala sitaki wifi. Mimi mdogo wangu haoi. Umenisikia? Sitaki mimi hata kukuona hapa.
Labda nijue vigezo vya mwanamke ambaye unamtaka aolewe na Ashirafu. Kwa sababu mimi najiona naweza nikawa na vikizi hivi vigezo kwa sababu mimi na Ashirafu ni kitambo tunajuana, tabia nazijua na yeye zangu anazijua.
Sasa mimi siongei tena. Nimeshakwambia kwamba hivi mdogo wangu mimi haoi na wala mimi sitaki shangazi. Umenielewa? Ama unataka mimi nikuongeleshe lugha gani labda unielewe?
Sawa. Naomba nikuulize swali moja.
Haya, uliza.
Kama hutojali. Una kibendi?
Kibendi ndo nini?
Mimba.
Mimba? Una uhakika gani kama mimi na mimba?
Tuachane na hayo kwanza. Haswa kilichonileta nimekuja kukuaga. Mimi mguu mosi mguu pili mpaka Bagamoyo. Kwenye ile habari nilokuambia ya Vanga. Nataka nikamuone, nimeelekezwa bwana kuna bwana anaitwa Mgaza. Huyu bwana Mgaza nafikiri ndio atakuwa ndio mwenye kile kikundi. Kwa hiyo mimi nakitaka kikundi. Siku ya shughuli yangu ikifika sitaki nenda rudi, huyu hayupo, yule sijui nini. Tarehe yangu ikifika ni moja kwa moja Vanga mpaka hapa. Sijua kakangu Mzaramu.
Wifi yangu jamani. Sasa utoke zako hapa Tanga, mpaka Bagamoyo kwa ajili ya Vanga tu. Vanga ina faida gani wifi yangu? Yaani ujipe dhiki, nafsi imekuangama kweli mpaka Bagamoyo kwa ajili ya Vanga tu wifi yangu. Ina faida gani Vanga kwa kweli?
Wifi yangu, hii ni shughuli ya sherehe na sio huzuni. Kakaangu amekaa kwenye mazonge kama nilivyokuambia muda mrefu. Kwa hiyo mimi wewe kwanza nakushukuru sana kwa kukubali kuniliwazia kakaangu.
Vipi blaza?
Safi vipi?
Safi.
Mbona kama hivyo ndugu yangu?
Kwa hiyo umesahau, si ndio?
Mambo gani?
Ya si jamaa yako yule.
Umesahau?
Ina maana unakuja hata salamu unashindwa kunisalimia?
Salamu mimi inahusu blaza. Umesikia? Mimi sijaja hapa kwa sababu ya salamu yako. Umeona? Sababu mimi inahusu. Mimi nataka hela yangu.
Ina maana utakuniambia yule jamaa hajakuletea
Kweli? Ah.
Kwa hiyo utakuniambia ina maana wewe pesa yako ya kuni bado hajakuletea yule bwana?
Ndio nashangaa jamaa simuoni. Leo siku tatu hajaniletea hela yangu. Mwenyewe ndio umetamka huyu jamaa ni mwaminifu na ni mkweli, hana wasiwasi wowote. Nipe hela yangu. Ah, nini? Hela yangu blaza, ndoto zangu.
Sikiliza, sikiliza ndugu yangu. Kwa hiyo mdogo wangu unanikolomea mimi eh? Unaniwekea kibesi sio? Wewe unijui.
Eh. Sasa basi, mimi sio bwege, wala sio mjinga. Mimi nataka pesa yangu tu.
Hongera na asante sana. Jambo jingine, watu wa Tanga vanga litakuja lakini hawezi kulicheza. Kuna bwana wa Kizaramo eh? Jina lake Guruguja. Huyo bwana ni moto wa kuotea mbali. Kazi yake ni kukodishwa kwenye sherehe kama hizi. Analivuruga vanga kama kalitengeneza yeye. Anasherehesha hatari. Umesikia vyangu? Na huyo kazi yake nyingine, kukiwa na sherehe, kukiwa na msiba, anakodishwa kwa ajili ya kuwatia nani wale wafiwa, kuwahuzunisha zaidi yani. Ndio kazi yake Guruguja. Kwa hiyo wifi yangu, sina la kukwambia. Yaani siamalize utamu, siandike na mate yani wakati wino upo.
Kweli umepania wifi yangu. Maana kila nilivyojitahidi ili jambo kulikataa, lakini bado umelikazia yani ngingi ngingi kabisa. Eh? Mimi kwa kweli sina la kusema, nikutakie tu safari njema huko uendako.
Kazi yako ni kukaa kimya ukangoja jambo lifanyike. Na dua kwa wingi. Umeelewa? Dua ziwe nyingi wifi yangu. Nakupenda kama roho yangu wewe.
Haya, kila la heri.
Basi sio kitu kingine blaza. Mimi nakuheshimu wewe blaza yangu. Wewe tuheshimiane blaza. Umeona? Mimi nataka pesa yangu tu itoke hapa ndoke zangu tuwezane kiaina aina.
Sasa unataka pesa yako kutoka wapi? Mimi ndo ninachukua hiyo pesa. Sasa unanikolomea mimi? Inakuwaje namna hii?
Blaza. Mimi watu kama nyie nishakutana sana. Watu kama nyie nishakutana sana. Kwa hiyo mimi sitaki ngoja zako wa nini? Mimi pesa yangu tu nahitaji.
Sasa sawa, ngoja kwanza. Wewe unapofikiria iko kibesi chako ambacho unaniwekea mimi, unafikiri unaweza kunifanya
Fupi tu. Tumalizane bila wewe kwanza. Nipe pesa yangu afu jamaa utajionea mwenyewe.
Mimi nimekuwa mnyonge kwa sababu najua hiyo ni haki yako. Lakini usiniwekee kibesi. Nikikubadilikia wewe bwana wewe. Waulize wenzio, nikipandisha mzuka wangu hapa utaniona mbaya.
Sasa blaza sikuelewi blaza, sijasha kuelewa blaza. Ah, sasa basi anyway, sawa. Mimi niko mimi nishamaliza hayo. Sasa nakupa siku hii moja. Yaani leo ikipita, leo ikipita leo. Ikipita. Sina pesa yangu blaza. Utanichukia.
Tia aibu mimi nyumbani kwangu hapa, unafahamu hilo? Naomba utembee.
Pesa yangu blaza, pesa ngumu blaza. Pesa ngumu. Pesa ngumu blaza.
Nenda bwana, mbona unapiga kelele?
Oh, haya.
Eh? Utafagia hapo mjinga, unaangusha angusha majani haya.
Ah, mdogo wangu atokea wapi? Kwa tangu ulivyoondoka saa hizi ndo nakuona warudi.
Nilienda huko.
Wapi?
Nienda na Mishi huko kumtambulisha kwa shemeji yake.
Shemeji yake tena. Mtoto na mitihani wewe.
Jamani dada, wewe si nimekushirikisha kuhusu hili au?
Sasa umenishirikisha, lakini atakuwa niambia shemeji yake yupi?
Mtu wangu mimi.
Ndugu yangu, wewe amini tu marafiki. Huyo huyo shoga kesho atakuja kubadilikia.
Hasira na wivu ninao napomwona na wengine.
Mama, mwanangu Jamila, umepotea wapi mwanangu? Jamila, nimewatafuta kila kona siwaoni. Jamila, uko salama lakini? Kwa nini huna unijibu Jamila? Kakako yuko wapi?
Tumbo lanisumbua mama, muda mwingi mimi napata shida tu uko mbali na mimi mama.
Mwana, kakako yuko wapi? Mbona naishi mimi kama vile wa Jamila?
Niambie, Ashirafu yuko salama? Hilo tumbo kwa nini kila siku likume wewe jamani? Umeenda hospitali?
Hapana mama, mimi hali yangu yenyewe sio nzuri mama yangu.
Jamila, mwanangu Ashirafu sijui yupoje sasa, maisha ya kuishi peke yenu, mmezoea na mama yenu, kila unachokitaka mnakipata wanangu. Leo mmekuwa wapweke, mnahangaika na njia. Sitomsahau Mkopa kwa kweli, sitomsahau watoto wangu eh? Leo naishi kwa kutangatanga wanangu, hatimaye leo nimekuona mwanangu. Jamila, Jamila, tuishi yote mwanangu, najua nyinyi ndo faraja yangu.
Mama, mimi na ujauzito mama.
Haya, niambie, huo ujauzito ni wa nani?
Lakini dada, mimi hawezi kufanya hivyo. Si unajua mdada mwenyewe mstaarabu.
Sema hivyo hivyo, kuna wengi waliokumbatia mashoga, mwisho wa siku walikuja wakajabadilikia na hawakuamini.
Hawezi kufanya hivyo. Namwamini 100%.
Shauri yako utajua mwenyewe. Hiyo ni bahati, wengi wanaililia.
Alafu sikiza nikwambie dada. Huyu mtoto
Ana nini?
una kazi ya kumchukua kila siku. Lakini kwenye kumrudisha, wanaambia mimi nimrudishe. Safari hii simrudishi. Yaani leo simrudishi, tamrudisha mwenyewe.
Nani asokuzoea? Mwache alale hapa hapa. Mwenyewe sikapenda kuja lala. Mwache alale, akiamka tutamsindikiza kwao.
Mimi nishakwambia leo simrudishi.
Ah, sawa.
Mama, ujauzito wa Ashirafu mamangu.
Mtume. Mungu jamani. Jamila, Jamila unanivua nguo hivi hivi mwanangu.
Mama, naomba unisamee mamangu. Mimi mwenyewe naona aibu, jamii nzima itanichukulia vipi mamangu?
Hapana Jamila, Jamila, sitoweza kusahau hichi kitendo mnachonifanyia mimi. Na hisi dunia jamani imenifunika.
Mama,
Jamila, unazaa na kaka yako, wanaume wote leo unazaa na Ashirafu, mtoto wangu mimi. Hapana, hapana Jamila, baba yenu akijua tena hilo itakuwaje? Pamoja tumeachana na kufukuzana jamani. Kuamini mwanangu mkubwa wewe wa kumwongoza kaka yako, kumbe wewe ndio nyoka.
Panga tu.
Ngoja nikupangie hapo, usiogope.
Mbona maneno mengi? Mimi nishapewa mke mkulanga.
Na shughuli? Ngoja kuonyesha shughuli. Unastuka? Nakwambia umejikanyaga wewe.
Tulia.
Usistuke. Bila kuonyesha kazi leo kwa hadisi wenzio.
Zilongwa mbali zitendwa mbali.
Ah, wewe humu hamna mtu butu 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 kama mchezaji wa Chandimu. Salama, karibu. Karibu kae.
Kuna bwana namtafuta anaitwa Guruguja. Nimeuliza uliza, nimeelekezwa hapa, sasa sijui ni yupi.
Samani mamangu. Ukimuona utamjua?
Hapana, simjui.
Kwa sababu sisi tupo hapa muda mrefu hatujamuona mtu anaitwa Guruguja. Au wewe mwenzangu unamfahamu?
Alafu unajua huwezi kumtafuta mtu aina hiyo, design hiyo mamangu, sababu ulimwengu wenyewe sasa ushakuwa ueleweki. Sijui ulikuwa na shida gani labda.
Usiogope. Mimi nina sherehe yangu. Kwa hiyo katika sherehe yangu nimesikia salamu nani habari zake bwana.
Kwamba ni mshereheshaji mzuri tu katika shughuli.
Mama, mimi ndo Guruguja. Mimi ndo Guruguja mwenyewe. Karibu sana mamangu.
Mimi nakuulizia sana kwa sababu nina jambo langu na sifa zako nimezisikia siku nyingi, lakini nikaa nangoja muda na wakati ufike. Na jambo langu la harusi.
Ndio.
Nimeagiza vanga kutoka Bagamoyo.
We.
Kwa hiyo wewe na mimi naomba tuwe pamoja katika jambo langu tarehe ikifika.
Sawa.
Kakuuliza uliza nikaambia hapa bwana kuna mtu anaitwa Mzaramu mmoja yani. Anaitwa Guruguja, huyo moto wa kuotea mbali kusherehesha.
Kabisa mamangu, hata hujakosea. Huyo mtu alokuelekeza wewe hata hajakosea. Mimi ndo mzalamu mwenye gubu peke yangu. Na hiyo ndo shughuli yangu kubwa, kazi yangu kubwa mama. Mimi naalikwa mashughuli mbalimbali kwa ajili ya kusherehesha. Nacheza mimi mama yangu, nacheza kama namtoa mtoto wa dada yangu.
Wewe.
Pesa tu na sio ngoma tu peke yake, sio ngoma tu peke yake. Mimi hata kwenye msiba bwana ni kodi, mimi sio misiba Kikristo, sio misiba Kiislamu. Nalia mimi nikianza kulia mama yangu, nalia mimi kama mimi ndo mfiwa.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.